Nimefarijika kuungana nanyi leo, kwani ni mara yangu ya pili kujumuika nanyi tangu nikabidhiwe dhamana ya uendeshaji wa nchi yetu. Nami nikiwa zao la bunge hili, bado nina kumbukumbu nzuri ya uwepo wangu ndani ya bunge. Nalikumbuka sana bunge la 10, 2010 mpaka 2015 na lile la katiba la 2014, yalivyonilea, kuniongoza na kunipika vyema mpaka kufikia hatua hii niliyo sasa. Nimefurahi sana kuwaona wakongwe wenzangu ndani ya bunge. Bado wapo wanasukuma usukani wa bunge na wanawalea vijana ndani ya bunge. Asanteni sana. Kwa mnasaba huo, nitoe shukrani nyingi kwako Mheshimiwa Spika kwa kunialika leo na kutayarisha jambo hili adhimu. Tuzo hii adhimu na ya kihistoria. Ninasikitika kwamba sina msamiati mzuri au mzuri zaidi wa kuonesha shukrani zangu za dhati kutoka moyoni kwangu kwako Mheshimiwa Spika, lakini kwa wabunge wa bunge hili la 12 kwa jambo hili kubwa mlilonifanyia. Naomba mpokee neno ninalolijua la kutoa shukrani, nalo ni asanteni sana. Lakini nikiiba maneno kutoka
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.